Maisha ya kawaida ya mwanadamu. Tunajua waziri anayehusika amekuwa akifanya kazi, lakini tunaiomba serikali iongeze juhudi, kwa sababu kukosekana kwa umeme wa kuaminiwa, ingawa tunajua kuna juhudi za kujenga bwawa zinaendelea, lakini wakati tunasubiri bwawa hilo litakaloondoa changamoto za umeme kwenye nchi, ni lazima pawepo na njia za haraka za kutatua angalau kuwa na umeme wa kuaminika wakati tukisubiri. Huwa watoto wakiwa na njaa wanapewa uji, wanaambiwa chakula kinaiva ili wapate moyo wa kwenda masaa mengine. Hii imekuwa ni kelele katika maeneo mbalimbali. Sasa tunapenda kuwakumbusha kwamba jambo hili ni la muhimu. Lakini pia si tu kwa umeme, tunajua nishati iko juu, na si makosa ya serikali wala ya nani, nishati kila mahali watu wanalalamikia mafuta. Lakini ilikuwa juzi Nairobi pale, tukawa tunaulizana na wenzetu wa Kenya, wao sasa wanatumia gesi pia kwenye maeneo mengi, hata magari, hata jenereta zinatumia gesi ambayo ni bei rahisi, ni kama nusu. Kwa hiyo ni rai yangu kwenye swala la nishati kwamba serikali iangalie namna bora na haraka ya kusaidia uwezekanaji wa kutumia nishati ya gesi katika maeneo ya kuzalisha nishati mbadala kwa kuendesha mitambo, kwa kuendesha magari na maeneo mbalimbali. Wakati fulani nilifanya utafiti nikaambiwa kwa watu walioko Dar es Salaam wengine magari yao yanatumia gesi. Nikajaribu kuongea wakati mwingine na wale watu walioko pale, wakasema tunafunga magari gesi, lakini mikoani hatuna mahali pa kuwajazia gesi mnapoendesha, mnapohitaji gesi. Sasa sisi kama kanisa tunaishauri serikali kwamba ni vizuri iangalie kama kuna vifaa vya kusaidia kufunga magari yatumie gesi, jenereta zitumie gesi, ili hata basi watu wanapotumia nishati mbadala itapunguza kwenye suala la usafirishaji. Nchi yetu ina gesi ya kutosha. Gesi hiyo ikitumika kama mbadala wa kuendesha vyombo vinavyotumia nishati itapunguza makali kwa sehemu kubwa kwa namna moja au nyingine.